Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni news update iliyotufikia hivi punde. Umoja wa Ulaya EU umesema unasikitishwa na hali ya kuendelea kuzorota kwa haki za binadamu na utawala wa sheria nchini na kwamba utafanya mapitio mapana ya uhusiano wake na Tanzania, kwa mujibu wa taarifa iliyowekwa kwenye tovuti ya umoja huo. Hali hiyo imekuja baada ya EU kumrejesha balozi wake nchini Laurent Van de Geer, makao makuu yake yaliyopo Brussels, Ubelgiji, kwa ajili ya mashauriano. Katika kipindi ambacho Van de Geer hatakuwepo nchini, taarifa imesema naibu wake Charles Stewart atatekeleza majukumu yake kama mwambata wa shughuli zote. Van de Geer aliondoka Jumamosi saa 5:55 usiku kwa ndege ya shirika la KLM kupitia Amsterdam, Uholanzi. Lakini serikali imesisitiza kuwa haikumfukuza mjumbe huyo, badala yake imesema uamuzi wa kumrejesha ulifanywa kwa majadiliano ya pamoja na mamlaka kutoka pande zote mbili. Waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Augustino Mahiga amesema mjumbe huyo aliitwa makao makuu ya EU na kwamba serikali ilijadili suala hilo. Nikinukuu kauli ya Waziri Mahiga, amerudishwa EU ambako labda kuna kazi nyingine au majukumu mengine kwa ajili yake. Ameitwa na wala hakufukuzwa na ni jambo la kawaida kuitwa na serikali yake. Kwa update nyingine nyingi zaidi usikose kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, lakini Twitter Global Habari. Naitwa Anna Mbawala.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Wewe kijana, wewe ni kibaka.
Nilikuwa nanyapia tu habari za nchi.
Wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini? Wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi, milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia, mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia, mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu, mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za engineer, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable. Tutafanya prosesi zako za visa, tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakuregister chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link, the agency of overseas education.